Kwengineko, familia moja katika eneo la Manga, kaunti ya Nyamira inadai haki kwa mtoto wao mwenye umri wa miaka 13 ambaye alinajisiwa na kupachikwa mimba na jamaa yake. Jamaa huyo alitoweka na sasa familia ya msichana huyo inadai kuwa polisi hawajachukua hatua zozote zaidi ya miezi 3 tangu kesi hiyo kuripotiwa. Maria Nyambura anaarifu zaidi.
Katika hospitali ya rufaa ya Nyamira tunapatana na msichana huyu ambaye tutampa jina Caroline. Caroline mwenye umri wa miaka 13 na ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 4 amejifungua Jumanne kwa njia ya upasuaji na anapokea matibabu. Caroline amelazimika kuwa mama akiwa bado mchanga. Alinajisiwa na kupachikwa mimba na jamaa yake aliyekuwa akiishi naye. Jamaa huyo baadaye alimfukuza.
Huyo kijana nimesema jina yake, bibi yake alienda kusaa Nyamira, alisaa mapacha, alibakisha watoto hapa wawili wadogo. Yeye akasema nisaidie hii mtoto au akipiga hii watoto yangu hapa na yeye pia. Sasa mwishowe ndiye alimtia mimba. Wakati alimtia mimba akamfukuza.
Familia ya Caroline iligundua unyama huo baada yake kurejea nyumbani na kuripoti katika kituo cha polisi cha Sengera tarehe 17 mwezi Januari.
Ni sababu aliuliza hiyo, akaambiwa hiyo nini ya Januari hakuna. Sasa akaniambia kwenda andika statement pale.
Nikampeleka kwa facility, akapimwa, mimba ikaonekana ako pregnant. Kuja mtoto alielezea vile ilienda hadi mahali alikuwa anaishi, ndiye alisema alifanyiwa hiyo kitendo. Ilikuwa anafanyiwa, ilikuwa ni continuously, so hii kuwa hiyo siku peke yake.
Familia hii inadai kuwa mshukiwa mkuu Jared Mageto mwenye umri wa miaka 35 ametoweka.
Serikali itafute huyo kijana na serikali itusaidie kidogo, sababu hatujiwezi vizuri.
Hii kitendo ndio hata sisi kimetuudhi sana. Sasa kitu mi nataka niambie serikali ichunguze, akipatikana kama ametenda hiyo kitendo achukuliwe hatua.
Familia hii sasa ina mzigo wa kumlea mtoto na mama. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.